Program is rated GE. Content carried in here is suitable for general family viewing.
D-Lo Beats Production.
Tunabobea, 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 tunabobea. Haya, mwanafunzi usisahau maudhui ndio muhimu katika insha, iwe ni barua, memo, iwe ni tawasifu, tahariri. Maudhui ndio muhimu katika insha. Ndio maana tunasema iwe kumbukumbu, iwe ripoti, andika maudhui 8, takriban maneno 50 kila maudhui, jumla utakuwa na maneno 400, urefu fao.
D-Lo Beats Production.
Haya basi, bado nilikuwa naendelea kucheza hapa eh? Maudhui ndio muhimu katika insha. Nilikuwa naendelea kucheza lakini naambiwa kwamba jamani, mziki umekatika. Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa runinga KUTV. Leo ni fahari kwangu Mwalimu Dan Bobea Hasiani kuja kutoka kwenye studio za KUTV katika chuo kikuu cha Kenyatta University kukuletea mambo muhimu ya kuangazia katika maandalizi ya mtihani ambao tunautarajia Jumatano, unaitwa mtihani KCSE ama ukipenda mtihani wa shule za upili kukamilisha yale masomo ya miaka 4. Hapo tumeutanguliza kwenye wimbo wa maudhui ndio muhimu katika insha, maanake leo kwa kweli tunazungumzia karatasi ya kwanza, na ndio hapa nimeandika kwamba KCSE Kiswahili insha karatasi ya kwanza. Insha hii itafanywa juma lijalo, tutakuwa na karatasi ya kwanza, ya pili, na kwa mara ya kwanza baada ya siku moja tutafanya pia karatasi ya tatu, lakini leo tunazamia karatasi ya kwanza. Kwa hivyo natumai unatufuatilia ukiwa mahali popote pale kwenye runinga hii ya KUTV. Basi karatasi ya kwanza ni kusema nini? Ni kusema kwamba Kiswahili kina karatasi tatu. Kiswahili kina karatasi tatu. Karatasi ya kwanza tunaita insha.
Ya pili tunaita sarufi na matumizi ya lugha, ambayo huwa pia pamoja na ufahamu na ufupisho. Nayo karatasi ya tatu huwa ni fasihi ya Kiswahili. Basi leo tujikite katika karatasi ya kwanza kwa dakika ambazo tulizonazo siku ya leo. Na karatasi ya kwanza ambayo ni insha ndio mtihani wa kuandika. Huu ndio mtihani wa kuandika, kueleza ubingwa wako katika lugha ya Kiswahili ambao umesoma kuanzia labda kiwango cha chekechea, bila shaka kuanzia nyumbani mama alipokuwa akizungumza nawe. Sasa umesoma katika shule ya msingi Kiswahili, umefunzwa katika shule ya upili miaka 4 Kiswahili. Sasa umesoma kwa takriban miaka 12, labda miaka 13, baadhi wamerudia mara mbili tatu. Si neno la muhimu ni kwamba sasa ni wakati wako wa kuonyesha kwamba wewe ni gwiji katika uandishi, mwanafunzi wangu. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, mwanafunzi ambao unaofanya mtihani huu, na tafadhali usiseme unaukalia, tunakalia viti tu, hatuwezi tukaukalia mtihani. Wewe ambao unajipanga kufanya mtihani kuanzia siku ya Jumanne, juma lijalo, ningependa tukuelekeze katika mambo machache kuongezea kwa yale ambao walimu wetu wamefanya katika taifa letu la Kenya. Nami nawapigia saluti walimu wote wa Kiswahili pamoja na masomo yote, kwa sababu wanajitolea sana, jinsi ambavyo nimekuwa nikionaona hapa na pale katika ziara zangu katika shule mbalimbali. Sasa basi, karatasi ya kwanza ni insha. Na hii insha vile tumeandika hapa ina maswali manne kwa jumla, maswali manne kwa jumla, maswali manne kwa jumla. Lakini wewe mwanafunzi unaruhusiwa kujibu maswali mawili tu, ni maswali mawili tu yatajibiwa. Tumewahi kuona baadhi ya wanafunzi ambao kwa kutozingatia maagizo, na labda ningeanzia hapo kwamba kuna maagizo. Kwa kutozingatia maagizo, baadhi ya wanafunzi wakajibu zaidi ya maswali mawili. Jambo la kwanza, mtahini anajiuliza, huu mwanafunzi amepata wapi muda wa kujibu maswali matatu? Ikiwa wewe ni mwanafunzi uliyejipanga vizuri, hata huo muda hautoshi kwa insha mbili. Sasa wewe utaandikaje insha tatu? Kwa hivyo insha zitaandikwa mbili pekee. Na jambo la kwanza tumesoma, hakikisha kwamba umesoma maagizo. Pana bwana mmoja aliniuliza siku moja, anaitwa Bwana Chevunye, siku hizi anaishi kule Kitengela. Aliniuliza ikiwa mwanafunzi anaweza kuambia kwamba usijibu swali lolote, iandike kwenye maagizo, ni wanafunzi wangapi katika taifa la Kenya watafanya hivyo? Utapata kwamba wengi hawatafanya hivyo, kumaanisha kwamba wanafunzi wengi hawasomi maagizo. Tafadhali tunaomba kwamba anzia kusoma maagizo ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa juu wa karatasi ile ya mtihani wa kitaifa. Utakaposoma yale maswali utaona kwamba agizo moja anasema kwamba jibu maswali mawili pekee, andika insha mbili pekee. Haya, agizo la pili nasema kwamba swali la kwanza ni la lazima. Swali la kwanza ni la lazima, ni la lazima. Kwa hivyo mwanafunzi, ni kusema nini? Swali la kwanza lazima ulifanye, lile ambalo utapata umeandika nambari ya kwanza. Na mimi nakusihi kwamba kila ambacho utafanya utaandika nambari ya kwanza hivyo. Maanake watu tunasema kwenye mtihani kwamba ni vizuri kuandika nambari halisi ya insha. Ikiwa umeanza kwa insha ya kwanza, basi utaandika nambari ya kwanza. Hakuna haja ya kurudia kuandika swali, maanake swali linapatikana kwenye karatasi ile ya maswali. Watahini wote watakuwa wamejua maswali ni yepi. Waandika tu nambari ya kwanza, kisha moja kwa moja basi angalia swali linasema nini. Hili swali la kwanza kwa kawaida watu tunaliita tungo amilifu. Tungo amilifu. Na wewe mwanafunzi, mtazamaji ambao unatufuatilia, mwanafunzi wetu, neno amilifu unaweza kulipata katika karatasi ya kwanza. Kwa hivyo neno amilifu katika Kiswahili inamaanisha tenda kazi. Tenda kazi. Hizi ni insha ama tungo. Tungo ni kama insha tu, yani kitu ambacho kimetungwa ama kuandikwa. Hizi ni tungo ambazo zinatekeleza kazi fulani, zinatekeleza uamilifu. Uamilifu. Uamilifu ndio ile wale Waingereza wakaita function, the function ndio zinaitwa katika Kiingereza functional writing. Sasa basi mimi mwanafunzi, nataka nikuambie kwamba labda nikupe tu mtasari wa zile, kwa sababu tuna muda mchache tu kusema mambo mengi. Labda niende moja kwa moja katika kushughulikia hilo swali la kwanza moja kwa moja nilikamilishe tu. Na hili swali la kwanza labda tujiulize, tunatarajia maswali kama gani? Insha hizi za kiuamilifu ama za kutenda kazi ni gani? Ninapozungumza na mwelekezi wangu aniambie ikiwa kuna kifutio. Mwelekezi, sijui ikiwa unanisikia. Mwelekezi unanisikia? Okay.
Haya basi, kifutia ananiambia atakitafuta hakikishe kwamba nimepata, ili nikijaza hapa nitafuta. Basi hizi insha, baadhi ya insha ambazo zimetainiwa kuanzia mwaka 2006, na nitakueleza kwa haraka kwa sababu kwa bahati nzuri mimi nazijua, wewe si lazima uzijue sana kichwani, lakini uzijue katika kuandaa, kwa sababu ili ujiandae vizuri kwa mtihani wa mwaka huu lazima ujue mtihani ya miaka ya awali. Mwaka 2006 walileta ripoti. Mwaka 2007 wakaleta barua kwa mhariri, barua kwa mhariri. Mwaka 2008 wakaleta tahariri. Tahariri ndio ilikuwa insha lazima. 2009 kulikuwa na hotuba. 2010 kulikuwa na insha inaitwa wasifu. 2011 ikaletwa insha inaitwa mahojiano. Mahojiano. 2012 wakaleta insha inaitwa kumbukumbu. Mwelekezi wangu ataniambia ikiwa hamuoni hapa chini, atanielekeza niandike juu. 2013 ikaletwa insha inaitwa memo. Na memo mwanafunzi ama mtazamaji ukumbuke kwamba pia inaitwa arifa. Arifa. 2014 ikaletwa insha inaitwa hotuba. Hotuba. Haya, labda niandike hapa ikiwa panaonekana, ikiwa paonekani mwelekezi atanieleza tu. 2015, nimefika 2015 ikaletwa insha inaitwa ripoti ambayo ilirudiwa tena katika mwaka 2016 ripoti. 2017 ikaletwa barua kwa mhariri, barua kwa mhariri. 2018 ikaletwa kumbukumbu. Nitaandika kwa ufupi tu kwa sababu ya muda. 2019 ikaletwa ripoti, samahani, hotuba, hotuba. 2020 ikaletwa ripoti, na 2021 ambayo ni mwaka jana ikaletwa barua ya kirafiki, barua ya kirafiki. Kwa hivyo swali ni kwamba 2022 italetwa gani? Hilo ndilo swali. Hizi ndizo insha jinsi ambavyo zimetainiwa kuanzia mwaka 2006 ambao ndio silabasi ambao mnaenda kuifanya ilianza kutainiwa 2006. Kwa hivyo katika kuangazia hapa kuna kitu tunachoona. Nafikiri mtazamaji ukiwa pale nyumbani kuna mambo unayojionea tu mwenyewe kwa macho tu kwamba baadhi ya insha zinapendwa sana, tunaziita insha pendwa. Yaani mtahini ambaye ni baraza letu la mtihani linapenda kuzirudia rudia tu, na unaweza ukaona ripoti ndio hiyo hapo ikarudiwa hapa. Hata kuna mwaka ambao ilikuja mfululizo na ikarudiwa tena 2020. Kwa hivyo ripoti ni miongoni mwa insha zinazopendwa. Nyingine inayopendwa ni kumbukumbu, kwa sababu utaona kumbukumbu ililetwa 2012 ikaletwa 2018. Je, ni kumbukumbu tena mwaka huu? Mwanafunzi, haya ndio maswali. Hivyo ndivyo unavyoangalia labda katika kujaribu kuangazia angazia. Kuna insha inaitwa hotuba imeletwa sana hapa, wakavuka miaka minne wakaleta, miaka mingine minne wakaleta. Tunaelekea mwaka wa tatu sasa, labda wataleta hotuba labda itakuja. Hivyo ndivyo tunavyojiuliza maswali hayo. Hizo tunaziita insha pendwa. Labda na nyingine ambayo imeletwa mara nyingi ni barua kwa mhariri ambayo imeletwa mara mbili. Hata hivyo pia kuna zile insha ambazo zimetainiwa mara moja tu, labda mtahini anajiuliza ama anaweza kuamua alete mara ya pili. Angalia insha kama tahariri imetainiwa mara moja. Angalia insha kama memo imetainiwa mara moja. Na hata barua ya kirafiki imetainiwa mara moja. Sasa kuna insha zilizotainiwa mara moja. Kuna insha inaitwa mahojiano, ndio nisisahau, imeletwa imetainiwa mara moja. Je, ni mahojiano? Je, ni mahojiano ambayo imetainiwa mara moja tu? Haya, kuna baadhi ya insha ambazo na pia nisisahau mahojiano inafuatana na wasifu. Kuna baadhi ya insha ambazo hazijatahiniwa kabisa, hatuzioni kwenye orodha hii, licha ya kwamba ni insha za kiuamilifu, zile ni tungo amilifu, lakini hatuzioni kwenye insha hizi. Je, ni dialojia? Dialojia ni kakae mahojiano, ni kakae mahojiano. Katika mahojiano mtu mmoja anauliza swali, mwingine anamjibu. Katika Kiingereza inaitwa interview. Hiki ni chumba cha habari na hawa wanahabari nawaona hapa wamevalia nguo nzuri nzuri. Mimi ndio nawaona tu, mtazamaji, wewe usijali, mimi nakuchorea taswira tu. Wamevalia kama wewe mwanadada Na huyu ndugu hapa kando yake wamevalia vizuri kweli kweli. Sasa hao kazi yao huwa ni kuuliza maswali, lakini anayeulizwa maswali kazi yake ni kujibu. Hiyo ndio mahojiano, interview. Unamuuliza labda kuhusiana na jambo kama ajali barabarani, kumekuwa na ongezeko la ajali barabarani, aeleze mikakati ipi iliyochukuliwa labda na serikali kukabiliana na tatizo hilo. Yeye kazi yake ni kuuliza maswali, anayejibu kazi yake ni kutoa majibu. Hayo ndio mahojiano. Lakini katika dialojia, wale ambao wanafanya mazungumzo, wanajadiliana wote, wanatoa hoja. Kwa mfano labda waambie kwamba andika dialojia baina ya mzazi, mwalimu na mwanafunzi kuhusu mwanafunzi yule kupotoka katika nidhamu. Basi mwanafunzi anatoa kwanza mzazi labda atamshtaki mwanafunzi kwamba mwalimu, ningependa kueleza kwamba mtoto huyu ni mwizi wa mayai bwana. Kule nyumbani aliiba mayai ya jirani yetu, tukampeleka kwa yule chifu, akapewa ushauri na saha na akaahidi kwamba asingerudia tabia hizo za wizi. Naye mwalimu tena mshtaki mwanafunzi kwamba hapa shuleni huyu mtoto ana tabia ambazo si nzuri sana. Juzi alimpiga mwanafunzi mwenziwe nusura mng'oe magego. Magego ni yale meno ya kule. Kwa hivyo hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu, ndio mwanafunzi pia atajiripoti aseme kwamba baba na mwalimu ama mama na mwalimu, si hayo tu, mimi pia ninahusika katika udanganyifu wa mtihani bwana. Yale matokeo niliyokuja nayo nyumbani, mama ukanipigia makofi sana, ningependa basi leo nikiri kwamba yalikuwa ya udanganyifu. Sasa mwanafunzi amechangia kutoa hoja, mzazi ametoa hoja, mwalimu anatoa hoja, mwalimu atakuja tena, mzazi atakuja tena, mwanafunzi atakuja tena. Hiyo inaitwa dialojia. Je, ni dialojia mwaka huu? Nyingine ambayo haijatainiwa hapa inaitwa tahadhari, zile insha za kutahadharisha ama tungo za kutahadharisha. Na tahadhari za aina mbili kuu, kuna ilani na kuna onyo. Kuna ilani na kuna onyo. Ilani labda inaandikwa kwa sababu ya watu kuonywa kwamba kuna labda utovu wa usalama katika eneo lako. Sasa wewe andika ilani, wewe ukiwa waziri wa usalama andika ilani ukionya wakazi wa twende nyumbani ama twende sote kwamba visa hivyo vimekithiri na wachukue tahadhari. Hiyo inaitwa ilani. Onyo tumezoea zile tunaita katika Kiingereza warning. Tunaona kila mahali onyo, ashakumsima tusi, utaona wameandika kwenye kuta kuta za Nairobi kwamba tafadhali, ninaogopa kusema hewani kwamba usikojoe hapa, lakini sasa huwa hivyo ndio huwa inaandikwa. Lakini katika Kiswahili huwezi ukaandika hivyo. Kumbuka katika kusoma maagizo ambako tulianzia, utagundua kwamba kuna maagizo mojawapo inayosema kwamba kila insha lazima isipungue maneno 400. Kwa hivyo sasa basi, ikiwa kwa mfano umeambiwa uandike onyo kuhusu masuala ya kutabawali, kutabawali ndio kule sasa kwenda haja ndogo mahali popote, utatoa sababu zitakazofanya iwe kosa kwenda mahali hapo. Haya, hii ndio inaitwa tahadhari. Insha nyingine ambayo haijatainiwa hapa inaitwa tawasifu. Inaitwa tawasifu. Tawasifu ni nduguye wasifu. Wasifu ni sifa za mtu mwingine. Wewe unaandika sifa kumsifu mtu mwingine. Kwa mfano mwaka wa 2010 wakasema kwamba andika wasifu wa kaka yako anayetaka kwenda kusomea ng'ambo ama kusomea ughaibuni na naomba msaada wa karo. Sasa utaandika wasifu ama sifa zake, kaka yako nani, mzaliwa wangapi, wazazi wako, alizaliwa kijiji gani. Hiyo ni tawasifu kuhusu mtu mwingine. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba kaka yangu anaitwa Juma Mwendapole, alizaliwa katika, sasa ni kuhusu yeye. Kaka yangu anapenda kufanya kitu fulani, ni kuhusu yeye. Lakini tukizungumzia tawasifu ni kuhusu mimi sasa. Sasa tunatumia nafsi ya kwanza kwamba jina langu ni Juma langu ni Karima Maridhia. Mimi ni mzaliwa wa kwanza ama kifungua mimba, ama mimi ni mzaliwa wa mwisho. Jina jingine la mzaliwa wa mwisho ni Mziwanda ama kifunga mimba. Katika familia ya watoto 6, wazazi wetu walikuwa wakulima stadi wa kilimo cha pareto ama majani chai, mambo kama hayo. Wazazi wangu walipenda na kuthamini. Na wanafunzi, mnapotumia neno thamini kila wakati wa mwandika vibaya tu, tafadhali. Ningependa mjue kwamba labda nitaandika hapa. Hili neno ni thamini, thamini kutokana na thamani, ta, si dhamini. Wazazi wangu walithamini kilimo cha pareto na mambo kama hayo. Haya, basi utaeleza ulisomea wapi katika shule ya chekechea. Na mimi napenda kutumia majina ya majazi. Sipendi mwanafunzi kuniandika kwamba nilisomea shule ya Nairobi Primary School ama shule ya F Chinga Primary. Kuna shule nasikia inaitwa hivyo kwa kule nyumbani kwa kina rafiki yangu anaitwa Peter Salasya. Sasa tumia majina Ya majazi ili usiwe na mgogoro na mtu kwamba nilizaliwa katika eneo la Tendawema, nilienda katika shule ya chekechea Mwamba Imara, nilipenda sana kuchora na kupaka rangi, nilizihesabu ama nilisoma zile alfabeti kwa haraka. Kwa hivyo ukifanya hivyo sasa utakuwa unaandika tawasifu. Eleza mambo uliyofanya katika shule ya msingi, eleza uliofanya katika shule ya upili, eleza ulikoenda katika chuo kikuu. Sipendi haya majina ya, ingawa leo hii niko katika chuo kikuu cha Kenyatta, sipendi uandike kwamba nilienda kusoma katika chuo kikuu cha Kenyatta ama cha Nairobi ambako mimi nilisomea. Wewe sema kwamba mimi nilienda kusoma katika chuo kikuu cha Upeo ama Mwenda Pole ama Mbalamwezi ama chuo kikuu cha ya kwa naona mwelekezi wangu anasema chuo kikuu cha Mombasa. Anasema tusitumie majina kama hayo, tutumie majina ya ubunifu ya majazi ili tupate alama za majazi. Nafikiri wanafunzi mnanielewa. Asante mwelekezi kwa kuchangia hii mada. Haya, pamoja na hayo, eleza kwamba umefanya kazi wapi. Hii ndio tunaita tajiriba, experience. Umefanya kazi wapi? Nimefanya kazi kama naibu mkurugenzi ama naibu mhandisi, ukapandishwa cheo na mambo kama hayo. Basi hizo ni insha za lazima. Nafikiri mbali na tawasifu na tahadhari na dialojia, zile nyingine ambazo hazijatainiwa ni kama ilani, taarifa na insha kama hizo. Hatujui kama hizi ambazo hazijatainiwa labda mojawapo itakuja. Lakini mwanafunzi, ningependa niseme jambo. Usiwe na wasiwasi sana kujua ni insha gani itakuja, kwa sababu insha ina mambo mawili makuu. Jambo la kwanza linaitwa muundo. Jambo la kwanza linaitwa nini mwanafunzi? Muundo. Muundo au sura. Na muundo au sura ni kujua tu inaandikwa namna gani. Ukijua vizuri unamshukuru Mungu. Ikikusumbua sumbua ni sawa tu, manake ukijua muundo ama sura vizuri, alama ambazo unazipata ni karibu alama 4 tu. Alama 4 tu zinatokana na sura au muundo. Lakini sasa kuna kitu muhimu sana kinaitwa maudhui. Kuna kitu muhimu sana kinaitwa maudhui. Ndio maana tumechezewa ule wimbo ambao nafikiri mwelekezi ananiambia kutokana na muda labda huenda asicheze tena, labda atacheza mwisho mwisho, kwamba maudhui ndio muhimu zaidi. Maudhui ndio muhimu zaidi katika insha. Maudhui ndio muhimu zaidi katika insha. Huo ndio wimbo ambao tumeuimba wakati tumeanza, ukanipata nikiucheza cheza. Iwe kwa mfano, acha nikupe mfano mzuri. Umeambiwa uandike kumbukumbu. Kumbukumbu ina muundo wake. Kuna waliohudhuria, na hapa mwanafunzi ukipewa insha kama hii, andika tu waliohudhuria 5. Usiandike 20 ama 100 eti unajaza maneno 400, hapana. 5 au 6 wanatosha, bila udhuru mmoja, mgeni awe mmoja. Kisha uandike ajenda. Wanafunzi, ajenda katika Kiswahili inaandikwa kwa ja, si agenda. Usiandike Kiingereza jamani, hiki ni Kiswahili. Ajenda. Ajenda ya kwanza ni wasilisho la mwenyekiti ama kufunguliwa kwa mkutano. La pili ni kusoma na kuthibitisha. Wanafunzi, neno thibitisha ni ta. Thibitisha, ta hiyo. Usiandike nyingine, manake nyingine ya dhibiti ni ile tunaita katika kimombo control, kama vile kudhibiti gari tunaandika kwa da, lakini thibitisha kule kuhakikisha, thibitisho ni hakikisho, basi tunatumia ta. Haya, ajenda ya pili ni kusoma na kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Ajenda ya tatu ni yatokanayo ama masuala ibuka, na mimi natumia neno suala, situmii neno swala, natumia neno suala. Suala. Wewe usiniambie swala, manake swala mimi najua ni Waislamu ile ya kuswali. Vile vile najua kwamba swala hii ya swala hii ni mnyama anaitwa swara. Swala na swala. Swara na swala vinaitwa vibadala. Sasa suala ibuka. Hivyo hivyo. Halafu sasa kuanzia ajenda ya 4 mwanafunzi, hapo ndio kuna alama sasa. Ajenda ya 4 ndio maudhui ya siku ya leo. Je, umeambiwa uandike kumbukumbu kuhusu nini? Ni kumbukumbu kuhusu uharibifu wa mazingira. Orodhesha njia kama 6 ama 7 au 8. Kumbuka tunaambiwa kwamba maudhui yakiwa 8 au zaidi utapata alama za juu zaidi ambayo yamefafanuliwa vyema. Nasikia mwelekezi anasema muda unayoma sana, kwa hivyo twende kwa kasi kidogo. Haya. Kwa hivyo insha ya kwanza mwanafunzi, wewe usijali sana kusikia ama kujua ni gani inayotahiniwa. Wewe sana jua wanauliza suala lipi. Manake insha ina mambo mawili, unaandika insha gani na hiyo insha inahusu nini? Gani na nini? Na mimi nakwambia mwanafunzi, nini ina uzito kuliko gani.
Wanafunzi wanakufa mchana na usiku, wataleta nini, wataleta nini, wataleta nini? Hicho ambacho wanakileta, basi unashukuru Mungu ameleta kile ambacho ulikuwa umekisomea. Halafu wewe unakataa kuandika maudhui. Wacha nikushangaze. Mwaka kama huu ambao walileta insha inaitwa tahariri, ulikuwa mwaka 2008. Wanafunzi wengi hawangeweza kuandika tahariri. Lakini yule mwanafunzi ambaye aliangazia maudhui, maanake tahariri ya mwaka huu ilisema kwamba andika tahariri itakayotokea kwenye gazeti la Raia ukieleza hatua ambazo jamii inachukua kuimarisha elimu ya mtoto wa kike. Yule ambaye aliangazia jinsi jamii inaboresha elimu ya mtoto wa kike, kwa mfano serikali imefanya nini? Serikali imejenga shule nyingi za watoto wasichana. Serikali imeongeza ufadhili wa masomo ya wasichana. Serikali inawapa wasichana sodo, vile vitambaa vya hedhi ili wawe shuleni. Serikali inatuma vielelezo. Vielelezo ni wale tunaita role models, waliofanikiwa kuwaelekeza wanafunzi kuhusu umuhimu wa masomo. Serikali inapigana na ukeketaji wa watoto wa kike. Serikali inapigana na ndoa za mapema ili kuhakikisha kwamba wasichana wamo shuleni wanasoma. Ungeandika maudhui kama hayo, hata ikiwa hujui tahariri yenyewe ni inaandikwa namna gani, ungepita hiyo insha. Kwa hivyo mwanafunzi, using'ang'ane sana kujua umbo. Ni vizuri kujua, maanake utapata alama zako 4, lakini maudhui ndio amebeba zile alama 16 ambazo zinavunjwa vunjwa, kwamba kwanza maudhui yapo, basi akishakuwepo ndio sasa mambo mengine yaangaliwe. Nafikiri mwanafunzi hapo unanipata. Kwa hivyo swali la kwanza lina mambo mawili ambayo ni sura na maudhui, na tunasema uzito u kwenye maudhui. Na wewe jikaze kwamba kila wakati unapoletewa swali ambalo lina maudhui, maanake katika haya maswali ile sehemu ambayo haina maudhui moja kwa moja ni ya tawasifu na wasifu, maanake hiyo unaeleza sifa zangu ama sifa za mtu mwingine. Lakini hizi insha nyingine zote zinataka uibue maudhui. Ujibu swali ambalo umeulizwa. Kama mwaka jana, andika barua. Wewe umesherehekea kwamba ni barua, lakini hii barua inasema nini? Kwamba kaunti yetu haina chakula cha kutosha. Sasa ueleze mikakati ambayo kaunti itachukua, magavana atachukua kuboresha ama kuimarisha chakula ama kuwepo kwa chakula cha kutosha katika kaunti. Atafanya nini, nini, nini na nini, mambo manane na zaidi ili kuimarisha. Kwa hivyo mwanafunzi, nafikiri umenipata. Swali la pili kwa haraka sana linaitwa swali la masuala ibuka. Linaitwa swali la masuala ibuka. Nimezungumzia tofauti baina ya suala na swala. Masuala ibuka katika Kiingereza tunaita emerging issues, ama kama ulisomea shule academy unasema issues. Wale walienda primary school issues ni sawa. Masuala ibuka basi ni yale mambo ambayo tunapatana nayo katika jamii. Sasa ni mengi sana, na mimi najua wanafunzi mmedurusu, mmefanya mambo mengi. Je, mwaka huu itakuwa ni nini? Je, ni teknolojia? Ya, ni teknolojia. Je, ni mazingira? Je, ni ugatuzi? Ya? Je, ni katika teknolojia kuna kitu kinaitwa mitandao. Kuna mitandao na kuna mitandao ya kijamii. Je, ni hiyo mitandao? Je, ni ajali barabarani? Je, ni elimu? Na ikiwa ni elimu, ni kuhusu nini elimu yenyewe? Je, ni umuhimu wa elimu? Ni sababu za wanafunzi kuacha elimu ama kuacha masomo? Ama ni nini ambacho kitaulizwa? Dawa za kulevya, afya. Kumbuka juzi mliathirika na gonjwa la corona. Je, itakuwa ni kuhusu afya ama itakuwa ni kuhusu nini? Wanafunzi, ningependa kusema mambo mawili ama matatu kuhusu hili swali. Swali hili unaweza kuambiwa tu eleza ama thibitisha. Hapa hata ukielekea upande mmoja ni sawa tu. Kwa mfano uambiwe kama swali la mwaka jana, eleza manufaa ya kuboresha miundo msingi katika taifa. Sasa miundo msingi wewe ukijua ni nini, unasema tu kwamba unapoimarisha miundo msingi inaleta hiki na hiki na hiki, mambo manane. Lakini kuna swali ambalo lina pande mbili. Kwa mfano ambiwe teknolojia ina manufaa mengi kuliko madhara, jadili. Basi hilo swali linataka ueleze manufaa ya miundo msingi na madhara ya miundo msingi katika insha yako. Na huwa tunapendekeza kwamba ukiambiwa manufaa na madhara, unaweza kuandika manufaa matano na madhara matatu, manufaa sita na madhara mawili, ama manufaa saba na madhara moja. Na unaangalia swali kwa kina mwanafunzi, kwa sababu ukielewa swali vizuri utajibu. Kwa mfano ukiambiwa unywaji wa pombe kupindukia una madhara mengi kuliko manufaa. Ni kweli madhara ni mengi, lakini kuna manufaa kama moja. Unaweza kusema kwamba uuzaji wa pombe unachangia katika, inakuwa kama kitega uchumi. Wale wanaotengeneza, wanaosambaza, wanaouza Wanapata hela zao, wanapata riziki yao, ama wanajiinua kiuchumi na kuchangia pia nchi au taifa kupata pato, ama zile kaunti zinapata lile pato. Lakini madhara ni mengi bwana, kelele bwana. Tunaona hata katika gatuzi la Nairobi kunaendelezwa visa hivi vya kufungafunga mambo kama hayo kwa sababu ya kelele na mambo mengine, madhara najua mnaweza kupata. Kwa hivyo swali la kujadili, angazia pande zote mbili. Anzia upande mmoja, anzia kama ni manufaa kwanza, kisha uende madhara. Na hili swali utalijibu kwa njia kama mbili ama tatu. Njia ya kwanza inaweza kuhitaji ueleze chanzo, ueleze hicho chanzo na utoe suluhu. Kwa mfano, ukiambiwa mambo ya afya ama magonjwa, kwamba magonjwa mbalimbali yana vyanzo tofauti tofauti, eleza baadhi ya vyanzo hivyo na suluhu zake. Utaeleza chanzo. Vyanzo vinaitwa pia visababishi. Chanzo ni kisababishi. Kisababishi. Visababishi vya magonjwa labda ni uchafu. Alafu unaeleza uchafu vipi, alafu suluhu unatoa. Na jambo la pili, kama si hivyo, unaweza kuanza kwa kueleza manufaa. Labda umeambiwa kwamba teknolojia ina manufaa mengi kuliko madhara, kisha ueleze yale manufaa na utoe pendekezo. Utoe pendekezo. Manufaa, eleza, pendekeza. Kwa hivyo teknolojia inasaidia kurahisisha mawasiliano. Eleza ni kwa njia gani, alafu tunasema kwamba ndiposa ni vyema kuimarisha teknolojia katika jamii ya sasa ili mawasiliano yaendelee kukuzwa. Umefanya mambo matatu yanakusaidia kupata kiwango kizuri cha maneno. Jambo la mwisho ni madhara. Madhara, eleza, suluhu. Madhara, eleza, suluhu. Kukiwa na madhara, madhara ndio zile athari hasi. Utaona wametumia maneno kama athari. Athari ni ATH. These are effects. Hasi ni negative. Alafu wanatumia maneno kama athari chanya. Chanya ni positive. Ya? Lakini madhara ndio zile hasi sasa. Kwa hivyo eleza madhara, eleza ama fafanua na utoe suluhu. Utakuwa unafanya mambo matatu matatu katika kila aya, utapata maneno 50 bila tatizo. Insha ya tatu, mwelekezi pia utanikumbusha mambo ya muda ikiwa unanisikia. Mwelekezi upo? Haya, sawa. Jambo insha ya tatu sasa ni insha inaitwa methali. Insha inaitwa methali. Katika insha ya methali hii unahitajika tu wewe kutunga ama kubuni kisa. Na hiki kisa tunasema kwamba jambo la kwanza lazima kilenge hiyo methali. Kilenge methali. Kwa mfano mwaka jana unaambiwa aliye kando haangukiwi na mti. Aliye kando haangukiwi na mti. Nini maana hiyo methali? Maana yake jitokeze kupitia kwenye kisa ambacho unapewa. Jambo la pili tunasema kwamba kisa chako kilenge sehemu mbili. Kilenge sehemu mbili za methali. Maanake methali nyingi zina sehemu mbili. Kwa mfano aliye kando na haangukiwi. Kwa hivyo ni nani aliyekuwa kando na mti na ni kwa njia gani hakuangukiwa na ule mti? Kwa hivyo lazima sehemu mbili zionekane. Ukikosa kuonyesha sehemu ya pili unakuwa umepungukiwa kimaudhui na uwezi, insha yako itatuzwa juu ya alama 10. Ni kama hapa tu, ikiwa umeambiwa kwamba ujadili ama uchambue sehemu mbili na wewe uamue kuchambua sehemu moja, basi insha yako itasahihishwa juu ya alama 10, hutapita alama 10 kwa sababu hujafuata maagizo kikamilifu. Kwa hivyo lazima insha ilenge sehemu mbili. Kisha insha nne inaitwa mdokezo. Mdokezo. Mdokezo ni kile kisa cha kuanzishiwa au kumaliziwa. Nimezungumza na marafiki zangu wa shule ya msingi wakasema kwamba wameletewa insha kama hii, kwamba nafikiri kitu kama habari hizo sijui zilileta sijui furaha ama namna gani. Kwa hivyo mdokezo unaweza kupewa maneno ya kuanzia au kumalizia, na kwa muda mrefu hatujaona maneno ya kumalizia, labda yanaweza kuwa ya kumalizia, lakini hata akiwa ya kuanzia si neno. Kwa hivyo andika kisa ambacho pia kitaleta muumano mzuri ambao utakapoenda kuchukua maneno ya kumalizia, kile kisa kinaendelea. Katika Kiingereza tunasema the flow. The flow is flawless. Yaani kinatiririka pasipo kulazimisha. Wengine wanaandika tu kisa alafu wanaenda wanachukua maneno, unaona kwamba wamepachika ama wamelazimisha. Wanafunzi, hizi ndizo insha zetu nne. Sasa tufanye namna gani? Swali la kwanza ni la lazima, lazima tulijibu hilo. Hatuna chaguo. Uwe unajua, uwe hujui, lazima uandike kitu. Na huwezi ukasema kwamba hujui. Mwanafunzi, umekuwa shuleni kwa miaka 12 na zaidi. Huwezi ukasema kwamba hujui. Jambo la kwanza, ukiletewa insha ambayo inaonekana kuwa gumu kidogo, usiwe na hofu. Andika kitu, lakini lenga maudhui, utafaulu. Lenga maudhui, utafaulu. Kisha Naweza nikawashauri wanafunzi kwamba ikiwa utaelewa suala ibuka, katika insha ya pili, ikiwa utaelewa suala ibuka, ninaweza nikakupendekezea kwamba ni heri ujibu swali hili, kwa sababu hili swali kazi yako ni kutoa tu hoja, kueleza na kutoa suluhu au hitimisho ama pendekezo, mambo matatu tu. Kwa hivyo wewe inakuwa rahisi sana kupita swali kama hili, mradi umeelewa kama ni miundo msingi inamaanisha nini, kama ni mazingira inamaanisha nini, na uangalie swali limesema nini. Je, uharibifu wa mazingira na suluhu zake, ama mbinu za kuboresha mazingira. Uliangalia vizuri ili ulijibu jinsi ambavyo umeulizwa. Kama uelewi, basi ndio utaangalia methali. Methali yenyewe unaielewa, na kama uelewi methali, basi utaangalia mdokezo. Wacha niangalie mambo machache ambayo lazima tujue wakati tunaandika insha. Jambo la kwanza, lazima insha yako iwe na kichwa. Lazima insha yako iwe na kichwa. Lazima insha yako iwe na kichwa. Na kichwa cha swali la kwanza wakati mwingi kinatangulia kwa insha hiyo, tawasifu ya ripoti kuhusu kumbukumbu za na kadhalika. Swali la pili, unabuni kichwa chako na inaelekezwa tu na swali. Ugatuzi una manufaa mengi kuliko madhara. Umemaliza. Swali la tatu, methali. Tumia methali hiyo hiyo kama kichwa chako. Kwa mfano, usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Hicho ni kichwa chako tu, usibuni kingine. Ukibuni kingine utakuwa unaandika kuhusu hiyo na hapo utakuwa umepotoka. Kisha swali la nne ndio utabuni kichwa chako kifupi tu, siku ya huzuni, harusi ya kufana, faraja apata riziki na mambo kama hayo. Mwelekezi unasema? Basi nimekupata mwelekezi, wewe ni muungwana kama mimi tu. Haya, kwa hivyo andika kichwa chako hapo. Ukishaandika kichwa katika insha zako usitie kikomo. Maana yake kutia kikomo ni kama unajaribu kuonyesha kwamba umemaliza, lakini hujamaliza, ndio unaanza. Kwa hivyo usitie kikomo kwenye kichwa chako. Angalau kichwa, kwa sababu ni kichwa, tumia herufi kubwa. Angalia mimi nilipoandika KCSE, sikuandika kwa herufi ndogo jamani. Nimeandika kwa herufi, angalia hapa. Nimeandika insha karatasi ya kwanza. Vizuri hivyo, sijatia kikomo. Kwa hivyo mimi pia nakufunza kwa kuelekeza. Sijatia kikomo na nimeandika kwa herufi kubwa. Na hii inafanya kazi yangu inavutia sana. Kwa hivyo andika katika kichwa, alafu piga mstari mmoja. Mimi hujaona nikifanya maajabu kwamba sijui mistari miwili, hujaona nikianza maajabu ya zigizagi huku sijui nini, nikaanza vituko vituko. Huu ni mtihani wa Kiswahili bwana, huu si mtihani wa uchoraji ambao ama sanaa ambao labda utaifanya baadaye. Pigia kichwa mstari mmoja tu, insha yako inapendeza. Haya, baada ya kichwa tuangazie utangulizi. Utangulizi ni aya ya kwanza tu. Kulingana na insha yenyewe, ule utangulizi ni aya ya kwanza. Hii aya ya kwanza tunaipa maneno kama 10. Acha niandike hapa utangulizi. Tuna maneno kama 10, 20 hadi 30. Usiandike maneno mengi zaidi ya 30, hapana. Na unatanguliza tu kwa kusema kwamba unazungumza kuhusu nini. Kwa mfano ikiwa ni mahojiano, mkaribishe gavana. Usiandike kama mwanafunzi mwingine anaandika habari nzuri, umefika? Ndio. Mvua inanyesha, majua linawaka, mvua inanyesha, kwa hivyo gari lilikwama, halafu tukasukuma, hivyo basi matope yamejaa kwenye nguo. Hayo mambo hayakusaidii. Hayo mambo hayakusaidii katika insha yako. Wewe mkaribishe na umpe kiti na umwambie karibu na umpe mada. Ukishampa mada, wacha aendelee kutoa hoja zake. Huo ni utangulizi, maneno 10 hadi 30. Kama ni swali la pili, ukiwa unajua maana ya kile ambacho umeulizwa, mazingira ni nini, angalau toa maelezo kwa ufupi tu, maneno 10. Kama hujui basi anza tu moja kwa moja. Kama ni insha ya methali, tafadhali hakuna haja ya kutoa maana ya juu na ya ndani, maanake ukipotea utakuwa umepotea kabisa. Lakini labda ukiwa na uhakika wa 100% kwamba unajua maana ya juu na ndani, unaweza ukatoa. Alafu insha ya nne utaangalia ni mdokezo, umepewa nini, wahusika ni nani, kisa kinahusu nini, nafsi ni ya ngapi, ni ya kwanza mimi, ni ya tatu, na kadhalika. Mwelekezi, sijui kama unaongea na mimi. Asante. Hizo dakika ziko sawa kabisa. Aha, baada ya utangulizi sasa tuende katika mwili sasa. Na mwili ndio maudhui. Na wimbo wetu ambao unapatikana pale ambao tumeimba tukianzishiwa, na nafikiri mwelekezi pia atatufungia kwenye huo wimbo wakati tutakamilisha. Wimbo wetu umesema kwamba maudhui ndio muhimu katika insha. Wimbo umeimba vizuri sana. Maudhui ndio muhimu katika insha. Kila hoja iandikwe kwa aya yake. Maudhui yako, andika kila maudhui katika aya yake.
Zua hoja, eleza hoja, toa suluhu. Unataka kuambiwa nini tena mwanafunzi? Zua hoja, ieleze, toa suluhu. Nimesema kama haina suluhu, toa pendekezo. Usisahau yawe manane au zaidi. Mwelekezi unasaidia kuimba ama unasema nini? Mwelekezi anasema amefurahishwa na wimbo sana. Mwelekezi, mimi ndio mtunzi wa wimbo, mimi naitwa Dan Bobea na sijui mbona sikuandika jina langu. Kwa hivyo mwelekezi, unaweza kuniona tukaenda tukacheza nawe wimbo huu baada ya kipindi. Kwa hivyo huo ndio mwili. Mambo matatu tu. Haya mambo matatu ya kuzua, kueleza na kutoa suluhu yatakupa maneno takriban 50. Wanasema maneno yako yatachezea 40 yafike karibu 60 hapo. Alafu sasa katika wastani ni maneno 50. Ukiwa na maneno 50 na aya zako ni 8, una maneno 400 tayari. Kumbuka sharti la kwanza ambalo hufai kukosea mwanafunzi, heri ukosee mengine yote, ni kwamba insha yako lazima iwe na maneno 400 na zaidi. Hata ukiambia uandike arafa, arafa inaitwa SMS. SMS ya Kiswahili utaiandika kwa maneno 400. Mwelekezi, sijui umewahi kuona SMS ya maneno 400 wewe? Ya Kiswahili ipo. Unaweza kuuliza kwamba umwandikie mpenzi wako sababu 8 mbona unampenda. Maneno 400 yatafika mwelekezi. Haya, sawa sawa. Kwa hivyo maneno yako yakiwa 400 hutakosana na mtu yoyote. Alama zako utakuwa na uhakika kwamba zitagonga zaidi ya 10, 11, 12 kuendelea. Alafu sasa baada ya mwili tuangazie hitimisho sasa. Hitimisho ni tatu. Okay. Hitimisho ni aya ya mwisho, na aya ya mwisho sasa pia ni kama ya utangulizi tu, maneno 10 hadi 30 ya kumalizia. Lakini palipo na alama sana ni hapa kwa mwili, maudhui. Maudhui. Insha inakuuliza nini? Tena kama unajibu swali la kwanza na la pili, jamani, unatafuta tu maudhui 8 ama hoja 8 nzito, unaziweka kwenye insha yako, unafafanua, unatoa suluhu ama hitimisho, pendekezo, wewe insha yako itakuwa imefaulu. Jambo jingine ni usafi. Sasa tuzungumzie usafi ama mpangilio wa kazi. Jambo la kwanza ni kwamba andika insha yako kwa kutumia wino wa samawati, blue. Hata mimi nililetewa hapa kapu la kalamu nyingi hapa, nikatafuta ya samawati, na nafikiri kule nyumbani unaona huu wino unaonekana vizuri zaidi kuliko vile ningetumia wino mweusi. Usifanye tabia mbaya za kuchanganya changanya, ati sijui kichwa unaandika kwa wino mweusi, maneno mengine wino wa samawati. La, tumia wino mweusi, samawati ndio, na uwe unaonekana vizuri. Natumai mwelekezi, wino wangu unasomeka vizuri ubaoni ama vipi? Asante. Haya, wewe pia hakikisha kwamba unasomeka vizuri mwandiko wako. Alafu mwandiko, hati, chonga herufi, si kuandika tu, ni kuchonga. Chonga a hivyo, chonga a hivyo mwanafunzi. Usiandike ni kama unadharau. Unadharau nini? Angalia hii ni a gani hii? Andika a ndogo vizuri mwanafunzi bwana. Huu ni mtihani wako wa mwisho bwana. Tena baada ya hapo mnaimba mnasema mimi mambo ya Kiswahili sitaki. Sasa tumalize vizuri kwanza ndio usitake wewe. Andika ba vizuri bwana. Wacha kuandika ba inaangalia hivyo. Wacha kuandika ka inafanana hivyo. Hii ni ka gani hii sasa? Andika ka vizuri kama ni kubwa, kama ni ndogo andika hivyo. Andika la hivyo, la ndogo andika hivyo. Wacha kuandika nambari 1. Andika taa kubwa hivyo. Kama ni ndogo andika hivyo. Wacha kuweka misalaba misalaba. U kubwa andika hivyo, hii andika hivyo. Yaani unachonga herufi. Hati inakuwa ya kuvutia. Kazi iwe safi, usifutefute. Ukifanya kosa piga mstari mmoja. Mwelekezo unasemaje? Haya basi, tukimalizia, kazi iwe safi. Tumia mtindo unaitwa wa wima. Vuka mstari mmoja kila baada ya hoja, mtindo wa wima. Alafu mwisho kabisa insha yako iwe na lugha na tamathali. Tumia Kiswahili pekee, usitumie Kiingereza. Usianze kuchanganya ndimi. Usiandike maneno ya Kiingereza ukiweka kwenye sijui quotes. Unakuotia nani wewe? Andika Kiswahili pekee. Tumia tamathali za lugha. Tumia misamiati mizuri ya kuvutia. Valia njuga zile nahau, kazi ya kupanda na kushuka. Tumia zile tabaini, si nyumbani, si shuleni, si sokoni. Panda na kushuka, enda na kurudi. Tumia kweli kinzani, alianza kwa shida akamaliza kwa raha, ilikuwa ni hivyo hivyo. Insha yako itavutia na itakuwa sawa. Kwa hivyo insha iwe na maudhui, insha iwe na urefu faao, insha iwe na lugha ya mvuto, Insha iandikwe kwa hati nzuri ya kupendeza. Kabla nianze kusoma tayari nimevutiwa. Sentensi ya kwanza ya insha iwe ni hoja, kisha maelezo, kisha suluhu. Mtafaulu. Natumai juma lijalo Mola akituwezesha tutasema karatasi ya pili na ya tatu kabla mfanye, na nawatakia kila laheri wanafunzi wote katika taifa letu la Kenya. Asante. Mwelekezi, sijui utamaliza kwa wimbo ama namna gani? Tutamaliza kwa wimbo. Mtunzi wa wimbo anaitwa Bwana Dan Bobea Hasiani. Unaweza kumpata kwenye YouTube, ingia hapo subscribe jamani. Nawatakia kila laheri, Mungu awe nanyi. Tuonane wakati mwingine. Asanteni. Tunabobea, tunabobea na Bwana Bobea, Bobea TV. Tunabobea, tunabobea
Na Bwana Bobea, Bobea TV.
Tabaradi. Haya, mwanafunzi usisahau maudhui ndio muhimu katika insha, iwe ni barua, memo, iwe ni tawasifu, tahariri. Maudhui ndio muhimu katika insha.
Maudhui ndiyo muhimu katika insha. Kila hoja iandikwe kwa aya yake. Zua hoja, eleza hoja, toa suluhu. Usisahau yawe manane au zaidi.
Ndio maana tunasema iwe kumbukumbu, iwe ripoti, andika maudhui 8, takriban maneno 50 kila maudhui. Jumla utakuwa na maneno 400, urefu fao.
Maudhui ndiyo muhimu katika insha. Kila hoja iandikwe kwa aya yake. Zua hoja, eleza hoja, toa suluhu. Usisahau yawe manane au zaidi.
Unemployment has hit you hard.